Haleluya, haleluya. Nakusalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, mwana Mungu hai. Good morning, nguvu ya Omega. Ninaamini kabisa leo nimekuja kwenye skrini yako hii. Hasa huu ni ujumbe wa dunia sasa. Leo nazungumza na ulimwengu mzima, lakini hasa katika taifa kubwa la Amerika, kwa sababu Mungu ameweka mzigo na message kwa ajili ya watu wa Amerika. Kwa hiyo kama wewe ni mtaifa yeyote au nchi yoyote, lakini unakaa Amerika au unaishi au unafanya shughuli zako Amerika, ili ni ujumbe wako. Kwa hiyo nitaomba sana usikilize mpaka mwisho, usimisi hata kitu kimoja, hata kidogo. Haleluya. Kama nilivyoanza mwanzoni kwamba nawasalimu kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, nguvu ya Omega. Good morning. Najua kabisa katika taifa hilo kuna mambo mengi sana ambayo leo nitayafunua na kuyadadavua kwa ukubwa zaidi na kuyaeleza kwa mambo makubwa zaidi ambayo Mungu ameweka ndani yangu. Kwa hiyo chukua nafasi yako, kama utapata video hii au utapata clip hii au utapata ujumbe huu, share na kila mmoja ambaye unaweza ukawa unajua yuko wapi katika taifa hilo la Amerika, kwenye jimbo lolote au kwenye mtaa wowote, kwenye city yoyote au eneo lolote, iwe ni mshirika, iwe ni muumini wa Kikristo, muumini wa Kiislamu au dhehebu lolote, yeyote ambaye yuko Amerika, anayeamini na asiyeamini, share naye, kwa sababu kutokea kwenye kushare hapa kuna kitu kikubwa kitaenda kutokea. Hallelujah, glory to Jesus. Kabla sijaendelea, nataka niombe pamoja na wewe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Father, you are everlasting God. I thank you and I thank you your grace and favor to us. Holy Spirit, thank you for your mercy. Thank you for American nations. Thank you for the President of America, Honorable Trump. Thank you for everyone, for the citizen of America. Thank you for everything of America. Holy Spirit, oh Holy Spirit, I thank you. In the mighty name of Jesus Christ, thank you to allow me, your servant, to talk of these nations. In the mighty name of Jesus, thank you, Holy Spirit, to guide me, to teach me, to direct me. In the name of Jesus Christ, to read me what you want of these nations. In the mighty name of Jesus Christ. Thank you, Lord. Sante Bwana Yesu kwa sababu neema yako ni kubwa. Your grace is so sufficient. In the name of Jesus Christ. Your grace is so sufficient to us. In the name of Jesus Christ. Baba, asante kwa sababu neema yako ni kuu. Mungu nakusihi, fungua masikio ya kila msikilizaji, fungua macho, fungua moyo wake, utiwe nuru katika jina la Yesu Kristo. Fungua macho na mwili wake na akili zake zitiwe nuru in Jesus mighty name. Amen. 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 Hallelujah. Hallelujah. Yes. Sasa leo nitazungumza mambo mengi kidogo, lakini kwa muda mfupi. Cha kwanza, Mungu amekuwa akisema nami toka mwaka umeanza, toka mwaka jana, kwa habari ya kuniambia kwamba lazima ufanye maombi ya kuponya ardhi ya Amerika. Ya kuponya ardhi ya Amerika. Mwanzo nikawa sielewi why God this time you tell me about this theme, heal our land in America, and specifically is Dallas, Texas. Why? But Mungu akanielekeza kwamba lazima ufanyie maombi ardhi ya Amerika. Fanya maombi kwa ajili ya ukombozi wa ardhi ya Amerika. Cha kwanza Mungu akasema kuhusiana na Amerika kwamba kuna vitu vingi sana ambavyo vimetokea. Lakini kwa wakati naingia mwaka kwenye mwaka 2024 nikiwa naomba, Mungu alinisemesha kwamba katika nchi hiyo ya Amerika kutatokea shida kubwa sana kwenye ile ardhi. Na akaniambia lile eneo ambalo tatokea shida mwanzo ndio ilitokea kama revival. Revival enzi za utawala au utumwa wa mtu mmoja alikuwa anaitwa Simon. Kama mnafahamu historia moja imeanzia injili inaitwa Azusa Street. Azusa Street. Na ile Azusa Street ndo leo ile eneo ndo likabadilishwa likawa leo unasikia kwa habari ya Los Angeles and this and this. Lile eneo inasemekana ndio ilianza pale Azusa Street, ambapo kuna mtu mmoja mtumishi Mwafrika aliyekuwa utumwani anaitwa Simon, ndio ilianzia ile Azusa Street. Na pale Amerika unajua pametokea wahubiri wakubwa kina Oral Roberts, kina Kenneth Hagin na wengine wengi sana, kina Smith Wigglesworth, wengine wengi sana. Kwa hiyo Mungu akasema kwamba pale pamefanyika maasi mengi, starehe nyingi, vitu vingi, uovu mwingi sana. Kwa hiyo ghadhabu ya Mungu na hasira ya Mungu ananiambia itawaka. Na Disemba wakati tuko kwenye kuingia mwaka mpya, Roho Mtakatifu ananiambia ninaona ajali za moto, moto mkubwa. Kuna eneo ambalo ardhi na mji utajengwa upya, yani moto mkubwa utawaka. Na kweli tumeona mwanzoni kabisa mwa mwaka ile imetokea hivyo kule Amerika. Hayo Mungu akaanza kusema nami kwamba lazima uombee ardhi ya Amerika. Ardhi ya Amerika. Tunakumbuka habari za mtumishi wa Mungu anaitwa Suleimani. Wakati Mungu anazungumza na Suleimani kwa habari ya kujenga hekalu, na alipokwisha kulijenga hekalu, Biblia inazungumza wazi kabisa kwenye kitabu cha Mambo ya Nyakati, kitu ambacho Mungu alizungumza. Mambo ya Nyakati, kitabu cha Mambo ya Nyakati nadhani wa pili, Mambo ya Nyakati wa pili, Biblia inazungumza mambo mazito sana kwa habari ya Suleimani na kujenga hekalu la Mungu. Sasa kuna mambo mengi ambayo natamani tuyaguse na tuyatazame kabla sijaenda mbali sana. Kwa nini hili Our Land America? Kwa nini hili Our Land America? Mambo ya Nyakati wa pili, ukisoma sura ile kuanzia sura ile ya 7, lakini ukianzia huko sura za nyuma kabisa utaona Biblia inazungumza mambo makubwa sana. Lakini ukianza sura ya 6, Biblia inasema maombi ya Suleimani kuweka wakfu. Umeona, kuiweka wakfu manake to dedicate the land, to dedicate the temple of God. Hallelujah, glory to Jesus. Yes, unaweza ukaona kabisa kwamba Suleimani wakati anazungumza alikuwa na dedicate the temple of God in the mighty name of Jesus Christ. So they dedicate the temple of God. So there is a prayer which is the Suleiman ambaye alikuwa anaombea kwa habari ya kudedicate the temple of God. So the people of America, it's good to know you must dedicate your family, you must dedicate your house, you must dedicate your temple as a pastor, prophet, bishops. Hallelujah. So Suleimani tunaona kabisa kati ya maombi yake makubwa aliyoomba ilikuwa ni haya aliyoelekezwa na Mungu. Akasema, akasimama mbele za madhabahu ya Bwana machoni pa mkutano wote wa Israeli, akanyoosha mkono. Maana Suleimani alikuwa amefanya mimbari ya shaba, urefu wake mikono 3 na upana wake mikono 5, na kwenda juu kwake mikono 3, na kuisimamisha katikati ya ua. Akasimama juu yake, akapiga magoti mbele za mkutano wote wa Israeli, akaikunjua mikono yake kuelekea mbinguni. Unaona, kwa hiyo aliinuka Suleimani baada ya kuwa amejenga madhabahu, na inaelezea ukubwa wa madhabahu, urefu, upana na kila kitu. Biblia inasema akapiga magoti mbele za watu, mbele za watu, umati wa watu, umati wa watu, akapiga magoti mbele za umati wa watu, alafu akainua mikono yake juu kuelekea mbinguni. Akasema, E Bwana Mungu wa Israeli, hakuna Mungu kama wewe mbinguni wala duniani, ashikaye maagano na rehema kwa watumishi wako waendao. Amen, waendao. Akasema mbele zako kwa moyo, waendao mbele zako kwa moyo mkunjufu. Unaweza ukaona hapa, anasema waendao mbele zako kwa moyo mkunjufu. Kwa unaweza ukaona kwamba Suleimani alikuwa anazungumza na watu na anaenda mbele za Mungu akiweka wakfu. Anasema hakuna mtu yeyote, hakuna Mungu mwingine mbinguni wala duniani ashikaye maagano na rehema kwa watumishi wako waendao mbele zako kwa moyo wao wote. Umeona? Moyo wao wote, aliyemtimizia mtumishi wako Daudi baba yangu ahadi iliyomwahidi, maana alinena kwa kinywa chako akayatimiza kwa mkono wako kama ilivyo leo. Sasa e Bwana Mungu wa Israeli, Umfikirize mtumishi wako Daudi baba yangu ahadi uliyomwahidi, ukasema, hautakosa kuwa na mtu machoni pangu wa kuketi katika kiti cha enzi cha Israeli, ikiwa tu watoto wako wataingia njia yao, ili kuiendea torati yangu kama wewe ulivyokwenda mbele zangu. Sasa unaweza ukaona haya maombi ya Suleimani, anaomba mbele za Mungu, lakini analifaa matendo aliyofanya baba yake Daudi. Na Suleimani anasema ulimwahidi mtumishi wako ambaye ni baba yangu kwamba hautakosa mtu wa kuketi kwenye kiti na kwenda mbele zako ikiwa watoto watashika njia zako. Sasa point yangu iko wapi? Point yangu iko kwamba unaweza ukaona kwamba Suleimani anaomba maombi mbele za Mungu na amejenga madhabahu, lakini kitu anachokifanya ndo leo tunatakiwa kukifanya leo. Kitu anachokifanya, anamkumbusha Mungu juu ya utumishi wa Daudi, anamkumbusha Mungu juu ya matendo ya Daudi. Leo hii ukiangalia familia zetu huko nyuma, wazazi wetu si wote, baadhi yetu, wengine tuliotoka kwenye maisha fulani, au babu zetu au babu wa babu zetu, wengi wao hatuwezi kugusa hata kukumbusha Mungu juu ya matendo yao, kwa sababu wengi waliabudu mizimu, wengi waliabudu sanamu, wengine walifanya matukio ya ajabu, walifanya vitu vya mauaji, wengine wamekuwa viongozi au wamefanya ubakaji, wengine wameua, wengine wamechinja, wamefanya makafara, wamefanya ibada za uchawi, wengine walikuwa washirikina, wengine waliwaendea kwa waganga tukapigwa chale. Sasa you can imagine leo mimi na wewe tunafanya maombi ya kubarikiwa na Mungu. Mungu anapotaka kutubariki anarudi nyuma kuangalia historia tulikotokea. Wengi tunakumbuka habari ya wana wa Israel wakati wako utumwani. Biblia inasema wakamlilia Mungu. Walipokuwa utumwani hawakulia, wakakaa kimya, Mungu akakaa kimya. Baadaye utumwa ulipozidi, Biblia inazungumza kwamba wana wa Israeli wakamlilia Mungu. Mungu akasikia kilio chao na akayaona machozi yao, akawatazama. Hakufanya chochote. Oh my God, thank you Lord. Hakufanya chochote, aliwatazama, aliwaangalia. Kwamba watu wanalia ni watoe utumwani, wanalia ni watoe kwenye mateso. Lakini wana wa Israeli hawakutolewa utumwani, Mungu aliwatazama. Baada ya muda Biblia inasema Mungu akakumbuka agano la Ibrahimu, Isaka na Israeli au Yakobo, akawatoa kwa kumtumia Musa. Sasa unaona, tunapokuwa tunaomba huko kwenye mateso, huko kwenye maumivu, huko kwenye magonjwa, unaomba Mungu, unaomba, unaomba. Biblia inasema ametupa chini mshtaki wetu, atushtakie usiku na mchana. Anatushtaki usiku na mchana. Anasema ametupa chini mshtaki wa ndugu zetu, anayetushtaki usiku na mchana. Kwa hiyo unapokuwa unaomba, maombi yanapoenda mbele za Mungu ili ubarikiwe, Mungu huwa anayaacha, anakuangalia kwenye yale maombi. Alafu shetani anaenda na Mungu anamwambia, adui anamwambia, shetani anamwambia Mungu, huyu mtu anataka kumbariki, lakini angalia kizazi chake, baba yake, mama yake, angalia. Biblia inazungumza kabisa, watu kwenye mateso, kwenye utumwa, lakini Biblia inasema wakalia mbele za, wakamlilia Mungu na wakaomba, Mungu akasikia maombi yao na akaona machozi yao, lakini Mungu hakuwatoa. Biblia inasema akawatazama, akawaangalia, alafu akakumbuka agano la Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Sasa Suleiman hivyo hivyo tunamuona kwamba Suleiman anaomba maombi ya kuweka wakfu, to dedicate the temple of God, kudedicate familia yake. Lakini Suleiman unaona kitu kinachofanyika, anasema angalia, kumbuka agano ulilofanya na mtumishi wako nani? Baba yangu Daudi. Sasa niambie mimi na wewe, tunapokaa kwenye maombi, familia zetu tulikotoka, Mungu akiziangalia, akiangalia baba yako au baba yangu au mama yangu au wazazi wetu, kutakutana na vitu vibaya vya kishetani vilivyofanyika. Utakutana na miungu, utakutana na mazindiko, utakutana na mizimu walioabudu, utakutana na wengine walienda kwa washirikina. Ndio maana unaona maisha yetu yamekuwa ya kustruggle. Sasa mimi na wewe tuna nafasi kubwa baada ya kujua kwamba adui zetu wanatupiga kwa sababu ya maisha ya jana au kwa sababu ya maisha ya wazazi wetu waliopita. Lazima tufanye kitu kimoja kinaitwa break chain, kukata mnyororo au kukata mawasiliano kati ya kizazi hiki cha wazazi waliokuwa wanafanya mabaya na kizazi chetu ambacho kuanzia kwetu na kuendelea na watoto wetu. Kwa Amerika, jambo moja ninalotaka kulifanya ni kudedicate kila familia. Oh, ni kudedicate, ni kuiweka wakfu kila familia, pamoja na maombi, lakini kuiweka wakfu kila familia. Na nitakwambia huko mbele kwa nini nataka kuweka wakfu kila familia. Yes. Ili kwenye familia yako Hapatapatikana watu waovu, hapatapatikana wasagaji, hawatapatikana mashoga, wavuta bangi, wavuta madawa na vitu vibaya vyote, kwa sababu wakishawekwa wakfu katika familia yako, nataka nikwambie Mungu atapitisha vitu vikubwa kupitia watoto wako. Na kwa nini nataka kuweka wakfu kila familia? Ukiangalia kitabu cha Kutoka, Biblia inazungumza kwamba Mungu akamwambia Musa, mfanyie mwanakondoo, chinja mwanakondoo, na ile damu muichukue kila mmoja, mtafute jani la hisopo, mchovye ile damu, alafu mnyunyize kwenye kila vizingiti vya milango ya wana wa Israeli na miimo yake, ili yule mharibu atakapotaka kuingia kuharibu, atakapoiona ile damu hataingia kwenye hiyo nyumba kufanya uharibifu. Hataingia kwenye hiyo nyumba kufanya uharibifu. Kwa nini? Kwa sababu akishaiona ile damu ya Yesu Kristo au ya mwanakondoo hataingia. Kwa unaposema kudedicate kwenye kila nyumba, maana yake ipo damu ya Yesu ambayo nitaidedicate na nitanyunyiza kwenye vizingiti vya milango yako na miimo, ambayo adui mharibifu, iwe ni majanga ya corona, majanga ya magonjwa, mafuriko, manini, usagaji, ushoga, madawa ya kulevya na vitu vyote vibaya vibaya ambavyo viko kwenye taifa hilo, hasa kwa watoto vijana wa Gen Z au youth au generation, havitaingia kwenye watoto wako. Watoto wako watalindwa na Bwana. Tunafahamu kwa habari ya wana wa Israeli walipokuwa Misri, Biblia inasema kule Misri kulikuwa na njaa, mafunza, alafu kuna mainzi, lakini wana wa Israeli walihifadhiwa kwenye mji, kwenye ardhi iliyoitwa Goshen. Ilikuwa imetengwa, ilikuwa iko dedicated. Wakati hao wanapata shida, lakini hao wako Goshen wana celebrate. Katika taifa hilo hilo ambalo wengine wanateseka, wanahangaika, wewe kwenye eneo lako, kwa watoto wako, kwenye nyumba yako utakuwa ni Goshen in the name of Jesus Christ. Hallelujah, glory to Jesus. Sasa kwa nini hili hawarendi? Kwa nini hili hawarendi this time? Mungu akasema nami nilivyoendelea kusoma kwenye kitabu kile cha Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 7 ule mstari wa 14, Biblia inasema ukianzia mstari wa 12 inasema Bwana akamtokea Suleimani usiku akamwambia, nimesikia ulioyaomba, na mahali hapa nimejichagulia kuwa nyumba ya dhabihu. Na mahali hapa nimejichagulia kuwa nyumba ya dhabihu. Anasema Mungu akamtokea Suleimani usiku, mstari wa 12 sura ya 7 Nyakati wa Pili, Mambo ya Nyakati wa Pili, akasema mahali hapa nimejichagulia kuwa nyumba ya dhabihu. Kwa watu wa Amerika, pamoja na hiyo ibada, tafuta dhabihu pia kwa ajili ya nyumba yako. Yes, lazima nikwambie mapema, andaa dhabihu yako. Unajua kama hujawahi kutoa dhabihu inayokuumiza moyo, inayokutesa moyo, ukasikia kuna kitu kimefanyika kwenye ulimwengu wa roho, ukasikia kuna kitu kimefanyika kwenye maisha yako, ukatoa sadaka ambayo inakuumiza, nataka nikwambie bado hujagusa moyo wa Mungu. Na kama ufalme wa giza unatoa mpaka watoto, mpaka watu, wanaenda kwa huko. Biblia inasema akaangalia agano la Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Ibrahimu alitoa, alichinja kondoo zaidi ya 10,000, alichinja mbuzi, ng'ombe, akamtolea Bwana dhabihu kwa ajili ya kizazi chake. Lakini angalia upande wa wachawi, wanatoa mpaka watoto wadogo, wanatoa wengine maharibini, wengine wanatoa watu wenye disabilities, wengine wanaua ndugu, wanatoa ng'ombe, wanatoa vitu vikubwa kuhakikisha anatesa familia yako. Lakini angalia leo sisi kwenye vizazi vyetu huko tokea babu zetu walikuwa wanachinja, wamefanya kuchinja, wamechinja mbuzi, wamechinja vitu vibaya kabisa kuhakikisha familia wanafikiri wameiweka kwenye ulinzi, kumbe wameiunganisha na mizimu. Tunafanyiwa matambiko kwa njia ya damu. Sasa leo unataka familia yako iweke wakfu kichungaji na mtumishi wa Mungu prophet, alafu hauna dhabihu. Dhabihu ya ufalme wa giza inafutwa na dhabihu ya ufalme wa Mungu. Ndio maana Mungu angeweza kukomboa ulimwengu bila kumtoa mwanawe wa pekee kufa msalabani. Angeweza kusema sasa shetani na kupiga, achana na ulimwengu wangu na iokoa ulimwengu. Lakini kwa nini Mungu ilibidi atoe dhabihu ya mwanawe wa pekee ambaye ni Yesu Kristo, na akafa msalabani? Na kabla ya kufa Biblia inasema akapigwa mijeledi, akachinjwa. Na kwenye kitabu cha Ufunuo Yohana sura ya 5 mstari wa 7, wa 8, wa 9, wa 10 anasema mwanakondoo nikaona katikati ya kiti cha enzi mwanakondoo kana kwamba amechinjwa. Amechinjwa. You can imagine, to slaughter, amechinjwa. Amechinjwa, maana yake dhabihu. Na Mungu anamwambia Suleiman, hii nyumba nimesikia maombi yako, sasa mahala hapa nimepachagua, nimejichagulia kuwa nyumba ya dhabihu. Mungu anaogopa nyumba inayotoa dhabihu. Mungu anaogopa nyumba ambayo inafanya ibada. Mungu anaogopa nyumba ambayo iko dedicated na blood of Jesus Christ. Horabashanta. Mungu anaogopa nyumba ambayo iko dedicated By the blood of Jesus Christ. Hautaona mabaya, hautaona matatizo. Watoto wako watazaliwa katika taifa ambalo limepoteza maadili, limepoteza hofu ya Mungu, lakini wakwako rapo shataya watakuwa katika msingi wa kiungu, watakamatwa na nguvu ya Mungu, hawatapotea kwenye hii dunia inayoenda, inayowayawaya, imekuwa kama mlevi, imepoteza mwelekeo. Holy Spirit, thank you Lord. Kwa watu wa Amerika, unaona Mungu anamwambia Suleiman, hii nyumba nimejichagulia itakuwa nyumba ya dhabihu. So mwana Amerika, utakaposikia video hii, utakaposikia ujumbe huu, andaa dhabihu yako nene nzuri, sadaka inayouma moyo wako, beba familia yako yote, alafu ilete kwenye huu mkutano, ilete kwenye hii conference, ilete kwenye hii conference. Achana na hao watu wanaozungumza, usifuate maneno ya watu. Kumbuka siku moja niliwahi kumwambia mtu, kama Elisha angesikiza maneno ya watu asingepata double portion anointing. Elisha anamfuata Elia, lakini kila saa Elia watu wanamwambia Elia atatwaliwa, mwache Elia atatwaliwa. Elisha alikuwa anasimamia jambo moja, anasema niacheni najua, niacheni najua. Kila akiambiwa anaambia niacheni najua, kila akiambiwa anaambia niacheni najua. Achana na ile akili za watu ambazo wanasema oh, sijui wewe, hao watu wanaibia, hao watu wanachukua fedha zenu, hao watu mna nini. Hebu angalia maisha, hasara unazozipata kila siku, unatoa fedha kiasi gani? Ili watu ambao wanasema hawa watumishi wanajitajirisha, wewe achana na hayo mambo. Angalia Mungu anataka nini katika huo ujumbe. Hakuna sehemu yoyote Mungu hakutoa. Angalia kwa mfano sisi leo, ukisikiliza ukaangalia hapo hiyo video, tumetoa hela nyingi sana, ni karibu dola 40,000 ya Amerika, karibu dola 40,000, karibu zaidi ya milioni nyingi kabisa, siwezi kuzitaja, lakini zaidi ya dola 40,000 ya Amerika kusaidia hawa watoto, wheelchairs, viungo bandia, disability people, kuwalisha chakula. Kama ningekuwa sina roho ile ya utoaji, hiyo fedha ningejenga nyumba yangu nzuri milioni kama mia mia ngapi, ningepata kiwanja nikajenga nyumba au nikanunua gari la kifahari. Lakini Mungu amearrest moyo wangu kwamba lazima utoe. Unaweza ukaona hizo video, watoto wanalia, wazazi wanalia, watu wanalia. Angalia aina ya watoto walivyo. We leo na mtoto wako mzuri, anatembea, anasoma vizuri, anaongea vizuri, hana tatizo lolote. Angalia hao watoto namna ambavyo wanateseka. Angalia hao watoto wazazi wao wamekosa nini kwa Mungu, na wewe umekosa nini, na wewe umefanya nini zaidi kubwa la Mungu kwa Mungu mpaka akupe uzao mzuri, akupe watoto wenye brightness, akupe watoto wazuri, hawana ulemavu, hawana disability yoyote. Kwa nini? Lakini angalia hiyo sadaka ninayofanya. Kwa hiyo dhabihu yako unayoitoa kwa ajili ya familia yako, naporudi Afrika au Tanzania, maana yake ninaenda tena kufanya jambo lingine ambalo litafanya kama hili. Lakini ukitoa dhabihu yako ndogo haitasaidia. Kwa hiyo namba moja hiyo, hakikisha na wewe unaandaa dhabihu yako. Yes. Sasa kwa nini ili awarendi? Baada ya Mungu kumwambia Suleimani kwamba Bwana akamtokea Suleimani usiku akamwambia, nimesikia uliyoyaomba na mahala hapa nimejichagulia kuwa nyumba ya dhabihu. Umeona? Nikizifunga mbingu isiwe mvua tena, nikiziamuru nzige zifanyeje kula nchi, au nikiwapelekea watu wangu tauni. Umeona? Anasema ningeweza kufunga mbingu zitoe mvua, nikaamuru nzige zikala nchi, nikawapelekea watu tauni, magonjwa, mvua. Ndio maana unaona leo Mungu alianza kusema nami muda mrefu kwamba omba sana ili awarendi Amerika, lakini ni Dallas. So Mungu alikuwa ananionyesha kitu cha ajabu sana kwenye ardhi ya Marekani, lakini hasa kwenye state hiyo ya Dallas, Texas hapo, kwamba kuna hali mbaya inatokea. Kwa hiyo mnaona hayo mafuriko, watu wamebomokewa nyumba, hali imekuwa mbaya, watu wengine hawana pa kuishi, hawana pa kulala. Umeona? Tayari Mungu alinipa assignment, alinipa sign kwamba kafanya ili awarendi wapi? Amerika, lakini kwenye state ya Dallas, Texas. Na bado kuna mambo mengi sana ambayo kwenye ulimwengu wa roho yanaendelea. Unaweza ukaona huu mwaka umekuwa mambo huku pameungua moto, angalia huu sasa mafuriko. Na Dallas, Texas wanaishi watu wengi wa Afrika from Tanzania, Kenya pale unawakuta wa Kenya wengi, wa Tanzania wengi, wa Nyarwanda wengi, wa Kongo wengi, Waganda wengi, East Africa nyingi Afrika wako pale Texas, Dallas. Kwa hiyo unaweza kuona zile spirit za miungu, za mizimu zinafuata mpaka kule. Lakini angalia utawala wa Rais Trump, Watu wako frustrated, wengine hawana makaratasi, wengine wana miaka sio mingapi hawana, unaishi kama mkimbizi, unakimbia hivi. Lakini nikwambie hii seminar ya Heal Our Land, hii conference ya Heal Our Land, mtu yeyote atakayehudhuria, kama Mungu ambavyo amekuwa ananitumia kutamka vitu vinatokea. Unaweza ukaona hii ndege iliyoanguka ya India, Indian Air. Mungu alisema nami kwamba naona ndege upande wa mashariki, na India iko mashariki. Anasema naona ndege kwa upande wa mashariki. Mashariki maana yake ni nchi za Asia. Nchi za huko. Anasema hii ndege ilikuwa ina watu wengi walikuwa ni wazungu, ngozi nyeupe. Na kweli ilikuwa ni watu weupe. Na unaweza ukaona hilo tukio. Na ndivyo ilivyotokea. Na haya mambo nimeyasema tangu kwenye mkesha, na tukio limekuja kutokea mwezi huu wa 5 nadhani wa 6. You can imagine. Sasa matukio kama haya, Mungu anapotuma prophet ambaye Mungu ameweka kibali, ameweka neema, ameweka grace kubwa kama hii, na wewe ukapata neema ya kuhudhuria kwenye huu mkutano, lazima Mungu abadilishe maisha yako. Angalia habari za hayati Magufuli. Hayati Magufuli mwaka mzima kabla, nikarudia miezi 5 kabla, nikarudia miezi 3 kabla, nikarudia siku 21, majuma 3 kabla, zaidi ya mara 3 naongea kitu kimoja. Lakini watu kama unafahamu wanasema wamefungwa masikio yao, hawasikii, hawaoni. Leo watu wanadharau, wanasema manabii wa uongo, waovu, nini nini. Lakini angalia, hata usiponiamini mimi, usipoamini Mungu wangu, usipoamini nini, basi ziaminini kazi za Mungu, yaaminini matendo ya Mungu ambayo Mungu anayatenda kupitia mimi. Amini tu kazi zake. Yesu akasema msiponiamini mimi, basi yaaminini matendo makuu ya Mungu anayoyatenda. Umeona? Mstari wa 18 anasema ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekeza na kuomba na kunitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya, basi nitasikia toka mbinguni na kuwasamehe dhambi yao na kuiponya nchi yao. Anasema ikiwa watu wangu watajinyenyekeza na kuomba na kunitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya, basi nitasikia toka mbinguni na kuwasamehe dhambi yao. Umeona? Na kuwasamehe dhambi yao na kuiponya nchi yao. Ndio hapa ili awarendi. Ili awarendi. Kwa Mungu amenipa assignment kubwa kwa habari ya Amerika, lakini Dallas, Texas. Na Mungu aliniambia Dallas, Texas, angalia hizo folk. Kwa tayari Mungu alishakusema na mimi. Sasa lazima ujue majira na nyakati. Kama nilivyokuambia, Mungu akisema jambo hawezi kuja mwenyewe. Mungu anatuma mtu. Mungu alipotaka kuwaokoa wana wa Israeli tayari wamemlilia kwa maombi, wamelia, machozi, wameomba. Mungu aliposikia akwenda mwenyewe, alimtuma Musa akaenda kuwaokoa. Na Musa wakati huo alikuwa kwa Ethro, kwa Ethro hapo ni Misri. Umeona, akaenda kuwaokoa. Wakati dunia yote imepotea, Mungu alimtuma mwanawe wa pekee Yesu Kristo aje kuokoa ulimwengu. Wakati wa Joshua ilibidi Mungu amwambie Joshua wavushe wana wa Israeli. Wakati wa Elia Mtishbi vivyo hivyo, ili watu watoke kwenye uchawi na utawala wa Ahabu ambao ulikuwa unaongozwa na Yezebel mke wa Ahabu, alikuwa mchawi. Mungu alimtumia Elia Mtishbi kushusha moto ili kumdhihirisha Mungu. Kwa unapoona leo Mungu ananipa kibali cha kuita wewe kuja kwenye huo mkutano, maanake Mungu anataka kujidhihirisha kupitia mimi. Amenituma mimi katika nchi hiyo ya Amerika, kwenye jimbo hilo la Dallas, Texas hapo, ili kuweza kujidhihirisha kwa nguvu zake. Unaweza ukaona wengine, ona huyu mama alikuwa na kansa, kidonda ambacho kilikuwa kimeoza kabisa, lakini ameombewa mwezi wa 4, sijui wa 3, wa 4, ndani ya miezi miwili kidonda kimefunga na kansa haipo tena. Alikuwa ameferi figo, sijui anasema ini, sijui limefanyaje, sijui nini limefanya, vyote vimeondoka ndani ya muda mfupi. Vyote vimeondoka ndani ya muda mfupi. Umeona? Angalia huyo kijana mdogo msomi, lakini angalia ameunganishwa, ndio hiyo nimesema, ameunganishwa kwa njia ya dhabihu za uchawi. Huyo kijana mdogo ameunganishwa kwa njia ya dhabihu, ni mfamasia mzuri, lakini ameunganishwa kwa njia ya dhabihu za kichawi, alafu akaingiziwa roho ya spirit of lust, roho ya uzinzi, ya zinaa. Akilala tu na binti na msichana au mwanamke yeyote, tayari zile spirit zinamuingia, zinaenda kudestroy maisha yake. Sasa angalia ni watoto wangapi wameunganishwa? Ni watoto wangapi wameunganishwa kwenye hayo mambo? Mengi sana. Lakini angalia watu wanavyofunguliwa kwenye hili ya warendi ya hapa Omega. Watu walivyopona hili ya warendi, watu wamefunguliwa, watu wanatapika. Wengine angalia huyo mama ambaye alikuwa tunaabudu kwenye on presence, Kwenye presence ya Mungu. Huyu mama akaanza kutoka damu puani, ghafla damu zinamwagika, damu zinamwagika, hata hajaguswa. Mimi niko madhabahuni, ninaomba, niko naabudu Mungu, niko in spirit. Roho Mtakatifu alinichukua katika roho, niko in spirit. Lakini huyu mama damu zinatoka puani, na alikuwa haumwi, hajawahi kubleed damu, hajawahi nini. Kumbe ndio tatizo lake linaondoka. Sasa ukute huko alifanyika makafara, anasema alikuwa ni madeni, mume wake ana madeni, yeye mwenyewe kazi ni madeni, kila kitu. Kumbe ilifanyika kafara ya damu, dhabihu za damu, na maisha yao yakaharibika. Sasa kuna mambo mengi sana ambayo siwezi kukuelezea, lakini utaona matukio mengi, watu, umati wa watu, kila kitu, watu ambavyo wanafunguliwa. Sasa Marekani, Mungu akupe nini sasa? Watu wa Amerika, Mungu awape nini? Watu wa Amerika, Mungu awape nini? Mungu amenituma katika nchi hiyo. Wewe ambaye utapata hiyo neema, hakikisha kabisa anakupa kibali cha kuhudhuria hiyo semina, anakupa kibali cha kuhudhuria huo mkutano. Anasema ikiwa watu wangu wakijinyenyekeza na kuomba na kuitafuta na kunitafuta uso na kuziacha njia zao. Anasema ikiwa watu watajinyenyekeza na kuomba na kunitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya, basi nitasikia toka mbinguni na kusamehe dhambi yao na kuponya nchi yao. Hili our rent, hili our rent. Nimekuwa nakuja Amerika, ukanda wa huko, nimeenda Chicago, nimeenda Nebraska huko, nimeenda Atlanta Georgia, nimeenda, lakini sasa sikuwahi kuja upande wa huku chini. Kwa Mungu akaniambia nenda huku upande wa huku chini, huku naenda kushughulika na ardhi. Naenda kushughulika na ardhi. Kwa wewe kama una makaratasi njoo. Umekuwa ni mtu wa kuhangaika, una vibali vya kazi, una makaratasi, njoo. Kwa mkono tu mmoja, one touch, many manifestation. Nikikuwekea mkono hivi, Mungu ataenda kufungua. Kuna wengine ni vifungo, limitation spirit. Limitation spirit. Huna makaratasi, huna ndoa, huna watoto, huna kazi ya kueleweka, unaishi sehemu ambayo uelewi. Watoto wako wameharibika, bangi nini. Njoo, utashangaa. Mungu atakupa nafasi. Kama alimuinua Yusufu katika nchi ya ugenini kule Misri akawa waziri mkuu, na wewe katika nchi ya Marekani kuna kitu Mungu atakifanya cha kukuinua. Lakini kingine nitabeba silaha, silaha. Sema silaha, bomu la moto kabisa. Bomu la moto. Unaona huyu mama anashuhudia, anakuambia hili ni bomu. Ameshika water of life. Hili ni bomu, si hii ni silaha. Ameongea mambo mengi, lakini iko anointed kwa ajili ya maombi. Kwa watu wengine watapata anointing water, water of life. Water of life itabadilisha maisha yako. Umeona huyo mwingine alikuwa na kesi katoka. Water of life imetoa hiyo cancer. Water of life imespray cancer imekauka. Wengine wanasema maji ya maji nini, maji maji. No, achana, nimerudia tena. Achana na watu. Achana na watu, angalia maisha yako. Kama hujaumwa, anasema wazima hawamhitaji tabibu. Yesu akamwambia wazima hawamhitaji tabibu, bali wagonjwa ndio wanamhitaji tabibu. Hao wanaongea wenyewe ni wazima leo, ingawa hawajui kesho kama watakuwa wazima. Wewe ndio una changamoto, wewe ndio unataka maisha yako yabadilike. Acha kusikiliza watu, acha kusikiliza mambo ya dini. Mimi sileti dini huko, sileti dini huko, sileti sijui dhehebu. Mimi namleta Yesu Kristo, naleta wokovu. Dini, siongelei dini ya mtu, siongelei dhehebu la mtu, siongelei mchungaji wa mtu, siongelei muumini wa mtu. Ninaongelea kwa habari ya wokovu. Wokovu, salvation, redemption, ukombozi na wokovu wa kweli, healing, deliverance, prophetic, kujua wapi matatizo yako yameanzia. Umesali miaka 10, miaka 20, wapi umehangaika sana, kama ni kwenda kanisani umeenda sana, lakini kwa nini hujui chanzo cha tatizo lako? Nimekuja kuyafunua matatizo na vyanzo vya matatizo. Hasa wanaume tunapitia pagumu sana. Wanaume utafutaji umekuwa mgumu sana. Unapata fedha hujui zinaenda wapi. Unaota ndoto umelala na wanaume. Unaota ndoto unafanya mapenzi kwenye ndoto. Unaota ndoto unaendesha gari na wala halifiki. Unaota ndoto nyingi za ajabu sana ambazo huelewi maana yake. Mara unaogelea, unaota ndoto mara uko kijijini ulikotokea. Unaota ndoto mara unakimbizwa na wanyama wakali. Unaota ndoto mara uko unakula vyakula. Unaota ndoto umeolewa, umevaa shela. Kila aina ya ndoto, ndoto zina maana, lakini mwisho wa siku huelewi maana yake na maisha yanazidi kuharibika. Kwa hiyo nataka nikwambie matatizo yote Mungu kuna ufumbuzi. Wengine wanatamani kuwa wafalme. Tutabeba anointing, inaitwa kingship anointing, mafuta yale ya kifalme utatiwa. Wengine Biblia inasema bali yote aliyemkini na kila, anasema ukiamini na kubatizwa utaokoka. Ukiamini na kubatizwa utaokoka. Wengine tutafanya ubatizo. Yes, ubatizo wa maji mengi.
Wengine hawajaokoka, wengine wanasali tu, lakini hujawahi kukiri kwa kinywa chako ukaamini alafu na kubatizwa. Wengine watapata ubatizo. Kwa kila kitu nataka full package uweze kufunguliwa kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya. Watu wote kabisa natamani mfunguliwe. Natamani mfunguliwe. Na analeta huu mkutano, si kwamba na huu mkutano ni Mungu amenituma huko Amerika. Ndio maana hata niliwaambia watu wanaoandaa mkutano kule Amerika, nikamwambia no, don't issue my ticket and don't pay my ticket. I will pay myself my ticket. Nime tayari na tiketi yangu mwenyewe. Amen. Ambayo nakuja sasa. Wewe sasa ushindwe. Sasa nakuja mwenyewe. Yesu amenileta, Yesu amenisafirisha kuja kuhudumia watu wake. Hallelujah, glory to Jesus. Hallelujah, glory to Jesus. Don't miss. Kwa kama ni Mtanzania, Mwafrika kutokea Dallas, Texas. Na nikusaidie tu address ya pale. Na pia sio tu address, lakini pia hapa kuna siri moja ambayo tunaomba watu wengi, piga simu na uende kubook, kwa sababu vyumba kubuku vyumba kwenye hiyo hoteli mwisho ni tarehe 22, na kadi ambavyo watu wengi tutabook, tutafanya booking ya vyumba pale, ndivyo tutakavyopunguziwa venue. Hatufanyii kanisa, tunafanyia kwenye ukumbi wa hoteli ambayo inaitwa hoteli inaitwa Holiday Inn Hotel. Kuna ukumbi mkubwa pale Holiday Inn Hotel, ukumbi mkubwa sana ambayo address yake Holiday Inn Hotel 1655 Central Expressway. Umeona? Richardson, Texas. Richardson, Texas. Kwa ile Holiday Inn Hotel, Holiday Inn Hotel pale Richardson, Texas. Texas hapo Dallas, Richardson. Richardson, Texas. Kwa hiyo ukiingia kwenye Google hapa au kwenye venue zenu, kwenye address zenu ukiandika hapo utapata. Lakini tunaomba watu wengi mfanye booking. Mfanye booking ya vyumba ili wengi watakapokuwa mmeshafanya booking za vyumba ndipo tutapunguziwa gharama kubwa ya kukodi ukumbi au kukodi hiyo venue, sababu ukumbi wote tunatakiwa tuutumie siku tatu, siku tatu, 3 days, kuanzia Ijumaa ya tarehe 8 8 8, yani tarehe 8 8 8 prophetic day ya kwanza kabisa, 8 8 tarehe 8, tarehe 9 Jumamosi na Jumapili tarehe 10 itakuwa ni finali. Kwa hiyo tarehe 8 August, yes, 8th of August, 9th of August and 10th of August means Friday 8th of August, Saturday 9th of August, 10th Sunday of August. Kwa hiyo hiyo August inaenda kufanya mambo makubwa, lakini tuombe watu naweza kupiga simu za hapo Amerika ambayo ni +18, alama ya kujumuisha 18, au kule Marekani unaweza kuanza na 08 alafu 17 alafu 899 16 64, alama ya kujumulisha 1 8 1 7 8 9 9 1 6 6 4. Yes. Au nyingine ukaweka alama ya kujumulisha 14 69 26 86 500, +14 69 26 86 500, +14 69 268 6500. Yes. Lakini na nyingine unaweza ukaandika hapo +1770 899 8300. Tarudia +1770 and then 899 8300, yani alama ya kujumlisha 1770 alafu 899 8300. Yes, hizo namba sasa utapiga kwa hawa ni coordinator wetu, ni wanaotusaidia kule kwa arrange. Lakini ukiona namba zote hizo hazipatikani au zijapokelewa kwa wakati, basi unaweza ukapiga namba huku huku Afrika Tanzania, kanisa la Omega Cross Center ambao ni +255 719 3830 33. Nitarudia +255 719 alafu 383 033, alama ya kujumlisha 255 719 338 3033 au alama ya kujumlisha 255 764 71 89 49. Nitarudia, alama ya kujumlisha 255 alafu 764 71 89 49. Hizi namba za Tanzania ambazo ukipiga pia utapata direction, lakini utaangalia hapo kuna linki ambazo utakuwa unapata kwa ajili ya kujisajili. Ujisajili haraka ili tupate hesabu na namba ya watu. Kujisajili ni bure na mkutano hakuna kiingilio, ni bure. Wewe beba sadaka yako ya familia yako na dhabihu, jiandae roho yako. Unaweza ukafunga, ukaanza maombi ya kufunga kwamba Mungu niguse. Umeona, Mungu niguse. Tuliona yule mama akishuhudia anasema, mimi nilipokuja ibadani siku hiyo nikamwambia Mungu naomba na mimi leo niguse. Yule mama aliyesema mimi niliomba ruhusa kwa mtoto, kwa boss, kwamba naomba uniruhusu niende kanisani leo nikatoe sadaka yangu ya shukrani na fungu la 10 tu. Umeona, mtu anaomba ruhusa kazini kuja kumtolea Bwana sadaka tu, sio kusali. Lakini alipokuwa anakuja anasema Mungu naomba uniguse. Na tunaona kwa habari ya wana wa Israeli wakati Musa ameenda kwa Farao, alichomwambia Farao alimwambia hivi, naomba uwape watu wangu ruhusa. Mungu anasema wape watu wake ruhusa waende wakamtolee dhabihu jangwani. Unaona? Kwa hiyo Mungu anakutana na wewe kwa njia ya sadaka. Mungu anakutana na wewe sadakani. Mungu akitaka kukutana na mtu huwa anaandaa program, anaandaa kitu cha kukutana naye ambacho ni sehemu ya kwenda kutoa. Mungu alipotaka kukutana na Ibrahimu ilibidi amwambie amtoe mwanae Isaka waende kwenye milima ya Moria, akamtoe kule ili Mungu akutane na Ibrahimu kule kwenye milima ya Moria na amwambie kwamba sasa nimeuona moyo wako kwa kuwa kunizuilia mwanao wa pekee, katika kukubariki nitakubariki, na hautakuwa tu baba bali mataifa yatabarikiwa kupitia wewe na utakuwa baba wa mataifa. Kwa hiyo njia pekee ambayo Mungu anafanya appointment nawe is a divine appointment, ni giving, sacrifice. Ndio Mungu anakutana nawe kwenye sacrifice. Hata wachawi wanakutana kwenye sadaka, wanakutana kwenye sacrifice. Vikao vya wachawi, makutaniko yao wanakutana kwenye sacrifice, kwenye dhabihu, kwenye sadaka. Ndio wanafanya vikao, wanasema tuue huyu, tupindue gari, tuchome moto hiki, tufanye hiki. Kwa hiyo unaweza ukaona hizo namba, na hata hapo watakuwekea hiyo flyer ya Heal Our Land, Heal Our Land America, Dallas, Texas, na pia watakuwekea hizo address na hizo namba za simu zitapita hapo. Lakini tuko na mtumishi wa Mungu mama mwimbaji ambaye ni anaitwa Miriam Mauki. Tunajua mume wake Mauki amedili mambo ya ndoa. Kwa Miriam Mauki atakuwa naye akiimba na pia akisema nawe kwa habari ya counseling ya mambo ya ndoa. Tutakuwa na mtumishi mwingine anaitwa Alice Kapiga. Naye amekuwa nikimtumikia Mungu Alice Kapiga, na wengine watumishi mbalimbali ambao yani tunataka kuweka kambi. Yani hapo pataeleweka, kuna kitu kinaenda kutokea. Watumishi mbalimbali ambao kila mmoja utaona namna ambavyo amebeba ile neema ya Mungu kwa ajili ya kuifungua ardhi ya Amerika. Hii ni Heal Our Land America. Wewe ambaye uko Amerika na viunga vyake na maeneo mbalimbali, don't miss. Na ukipata video hii, ukipata link hii, share na mtu mwingine. Watu wote, usiangalie dini yako, wachungaji, mabishopu, maaskofu, maprofeti, wachungaji wengi, kama ambavyo na appreciate mchungaji Absalom Nasua, ambavyo Mungu alikupa kibali cha kutupokea, Mungu alikupa kibali cha kutukubali. Basi wachungaji wengine wote tuige moyo huu na tujifunze kwamba sasa ni wakati wa kujenga mwili wa Kristo pamoja. Usizuie washirika wako. Mimi nafanya mkutano naondoka, washirika wako wanarudi kanisani kwako wakiwa wamefunguliwa, wamepona na wakiwa wako wazima, na hata watakuwa wakikutumikia kwa sababu watakuwa hawana roho yoyote inayowatesa. Kwa hiyo naomba ushirikiano wako, wachungaji wa Amerika, manabii wa Amerika, mitume wa Amerika, wainjilisti wa Amerika, walimu wa neno la Mungu wa Amerika, ma ministers of God, waimbaji na kila mtu ulioko Amerika, Mtanzania, Mkenya, wa Kenya tumejaa kule, wachungaji wa Kikenya wote, na waomba kabisa Mungu awape neema ya kushirikiana katika mkutano huu, na baada ya hapo waumini wako watarudi kanisani, na hapo tutamtukuza Mungu kwa sababu watarudi wakiwa wamefunguliwa. God bless you. Thank you. This is Heal Our Land America in Dallas, Texas. God bless you in Jesus' name. Amen. Amen. Usikose kufuatilia vipindi vingine kwenye hapa hapa channel yako pendwa ya Haleluya TV, changing the world from pain to praise.
God bless you in Jesus name. Baba, naombea washirika wote, naombea kila mmoja atakayetazama video hii, ukamguse, ukambariki, ukamuongeze, ukampe uwepesi wa kuhudhuria mkutano huu. Na kata mawasiliano, na vunja kila roho za uzito zitakazojaribu kuzuia, na piga kila roho zote za vizuizi, na pasua kila roho zote za kuzimu, kila mapepo yoyote atakayozuia watu wasihudhurie mkutano huu. Fire in the mighty name of Jesus. Alipua kila mitandao yote ya kuzimu ili watu wote wapate kulijua na kuisikia injili ya Yesu Kristo. In Jesus name. Amen. Thank you. This is for America people in Jesus name. Amen. Hallelujah. Glory to Jesus. Amen. Thank you.
Hii ni Haleluya TV. Hii ni Haleluya TV. Tunapatikana kwenye Azam TV Other Channel. YouTube andika Haleluya ya Kiswahili kisha malizia na TV. Instagram, TikTok,
Kusoma. Kuna watu walikuwa na akili wanakuwa wa kwanza darasani lakini hawakufika chuo kikuu.
To read. There are people so bright as first class in the class, but never.
Facebook na X kote kwa jina moja la Prophet Rolinga.
Watu sahihi wa mwilini wanavutwa na nguvu sahihi ya rohoni.
The right people in the flesh are drawn by the right power.
Sikiliza pia Haleluya FM kupitia Radio Box. Utabarikiwa.
Kuna nguvu ndani
There is